Mwana wa Mungu, wakati mwingine kama kusema ni fedha, basi kunyamaza ni DHAHABU. Wakati mwingine nyamaza, wakikushinda kusema, washinde kunyamaza. Wakati mwingine kubali kuwa na maneno machache. Kila jambo chini ya jua lina wakati wake. Kuna wakati wa kuzomewa, umeandikwa. Kuna wakati wa kuzomewa, watu watakuzomea. Wakati mwingi unapojua watu wanakuzomea pasina hatia, wacha wakati ukutetee. Wewe nyamaza, wacha majira ya kutetee. Wacha majira ya kutetee. Yesu asifiwe. Baba akupe kifua cha kunyamaza, akupe moyo mkuu wa kunyamaza. Wakati mwingine unapozingiziwa, unapozomewa, hata kama kuna mengine wanakusema ni ya kweli, lakini naamini hawakupaswa kukushambulia kwa kiwango hicho. Maana kuteleza ni kwa kila binadamu. Kama hujateleza katika hili, utateleza katika lile. Kama sio katika hili, katika lile. Amen. Amen. Daudi alikiri kwamba sikatai nina makosa, lakini makosa yangu wao ndio wamewatumia kama silaha ya kunizoofisha. Zaburi 66. Sikatai nimejikwaa. Sikatai nimekosea. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na wao hawakujali Daudi na Mungu ametengeneza Zaburi ya 51. Hawakujali. Walijua madhaifu ya Daudi, mabara ya Daudi ndio yanajenga heshima yetu. Lazima Daudi ashuke ili sisi tuinuke. Lazima huyu tumchafue ili hicho kitu tukae sisi. Si unajua? Watu wanataka kuwa diwani. Lazima kuchafue diwani ule wewe diwani ili akae yeye. Sijui unajua unafanya kazi wapi? Anataka kuharibia wewe ili akae yeye. Nafasi ambayo unayo kwenye moyo wa bosi yeye anaitamani. Kwa hiyo hata ukivunja glasi anasema umevunja vikombe 10. Ndio. Hata ukikosea ukavunja vikombe vitatu, sasa akavunja 7. Kile kimoja ndio anataka ushahidi. Kimoja ndio hiki hapa ili akae yeye. I'm saying cool down. Tulia. Piga moyo konde, muamini huyu Mungu wa Biblia. Kama kusema ni fedha, basi kunyamaza ni DHAHABU.